Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie. Bahari na ivume, na vyote vijazavyo. Mashamba na yashangilie, na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Mstari wa 13. Mbele za Bwana, kwa maana anakuja. Kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Amen. Naomba tufunike macho yetu tupate kuomba. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja madhabahuni mwako siku hii ya leo. Tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu katikati yetu. Gusa katikati ya vituo vyetu. Gusa mioyo yetu na useme nasi. E Roho Mtakatifu uliye msaidizi wetu na mwalimu mwema. Bwana Yesu, asante kwa kututumia msaidizi huyu ambaye siku zote anatuongoza hatua kwa hatua. Tunapoanza ibada hii takatifu, sisi wote ambao tumekusanyika katika madhabahu yako takatifu tunajisalimisha mikononi mwako, e Mungu wetu. Wale wote wanaofuatilia ibada yetu mahali popote, Mungu, tunaomba mitandao au vyombo hivi vya teknolojia vinapotumika kupeleka ibada hii live, e Yesu Kristo, uwe katikati yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi na tusipate kushangaa, lakini ibada yetu imekuwa hivi, imekuwa modified. Kwa hiyo muda huu nakwenda kukaribisha praise and worship team kwa ajili ya kutuandaa kusikiliza ujumbe wa siku ya leo. Karibu praise. Mara baada ya praise tutasikia ujumbe wa siku ya leo. Karibu.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunaposikiliza ujumbe wa Mungu. Tufunike macho yetu tuombe. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasogea katika madhabahu yako takatifu. Mioyo yetu ina shauku ya kusikia na kupokea kutoka mezani mwako. E Roho Mtakatifu, tufundishe, fungua masikio yetu ya kimwili na ya kiroho, tuweze kupokea, tuweze kukuelewa, tuweze kukusikia. Unasema na sisi kwa lugha ya upole na upendo siku kwa siku. Katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Nitasimama katika somo la kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, au somo letu la kusimamia jioni ya leo, mchana huu wa leo, ni kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, Second Chronicles chapter 20. Kuna mistari 37, lakini sitasoma mistari 37. Nitai break na nitakuwa nikikupa dondoo za kuzifuatilia au kutembea nazo tutakapokuwa tumeingia katika mafundisho, lakini nitasoma mistari 15 ya mwanzo. I will read only the 15 verses. Second Chronicles 20, the first 15 verses. Neno la Mungu linasomeka hivi. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili, sura ya 20. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, Yehoshafati akaogopa, watu akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, na hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako, hata wakisema, hata milele? Nao walikaa humo. Wamekujengea patakatifu pa jina lako humo. Tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii. Na kukulia katika shida yetu, na kukulilia katika shida yetu, nawe utawasikia na kuokoa. Mstari wa 10. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali, wasiwaharibu. Mstari wa 11. Tazama jinsi wanavyokulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. 12. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu.
Wala hatujui tufanyeje, wala hatujui tufanyeje, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana, pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto zao. 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Matania, Mlawi wa wana wa Asafu, akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Bwana. Mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda yote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Msiogope wala msifadhaike, vita si yenu, bali ni ya Bwana. Nataka nizungumze kwa kifupi sana. Najua mara nyingi nimekuwa nikisema nazungumza, unaongea kwa kifupi, lakini mbona mic yangu imekorofisha? Imekimbia. Oh. Haya, asante mwenyekiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja niishike, itaninyima uhuru, lakini ngoja niikamate. Nikiikamata itakuwa sawa sawa. Nimesema nataka tuzungumze kwa kifupi sana na nitaangalia mambo matano tu, na tuna focus katika mistari. Nimesema Mungu akupe kibali, Mungu akupe rehema, Mungu akupe nafasi. Soma mlango wote wa 20 mistari yote 37 kwa faida yako, lakini sita focus kote huko, nitakuwa na jump hapa na pale na pale, na napenda tuangalie mambo matano tu. Na title yetu ya siku ya leo, najua nimekuwa nikitoa title nyingi sana juu ya maamuzi, juu ya uwezo, lakini leo naomba nisimame hapa pengine kama mchungaji kiongozi wa ibada ya Kiswahili kwa mara ya mwisho, lakini pengine kwa utamaduni wetu, unajua tamaduni ziko tofauti. Kwa utamaduni wetu wa Kitanzania, wa Kiafrika huwa tunaalikana. Kama itapendeza uongozi wa ibada ya Kiswahili pamoja na mchungaji atakayekuja, mkinikaribisha nitakuja. Yeah, if you invite me back as a guest speaker, I will come. Lakini nitakuja kama mwalikwa, as a guest. Kwa hiyo leo nataka tufanye kitu tujifunze, au title ambayo napenda niwaachie siku hii ya leo kwamba jifunze kumthaminisha Mungu wako. Yaani mthaminishe, mpe thamani Mungu wako. Unajua katika maisha sisi tunavithaminisha vitu vyetu, tunavipa thamani vitu vyetu vingi tu. Kama ni biashara tunaithaminisha, Tunaona tunafanyia matangazo, tunakuwa super creative, Tunabuni mikakati strategic ambazo zitatuwezesha kuikuza na kuistawisha ile biashara yetu kwa matangazo mbalimbali, na tunaishi kwenye ulimwengu wa matangazo. Matangazo yamekuwa mengi sana, wakati mwingine tunachoshwa na wingi wa matangazo tunayoyasikia kuliko kile tunachokitamani. Lakini mimi naomba jioni ya leo na sisi tumtangaze huyu Mungu wetu, tumpe thamani huyu Mungu wetu. Mungu wetu anaweza. Anamwambia hapa, neno la Mungu likamjia nabii Yezieli akasema, kawaambie watu, kamwambie mfalme Yehoshafati pamoja na wingi wa watu kutoka Moabu na Amoni asiogope. Kwa sababu gani? Hivi vita si vyenu, hivi vita ni vya Bwana. Hii shughuli si yenu, ni ya Bwana. Hii huduma tunayoifanya si yetu, ni ya Mungu. Mungu anapitisha na Mungu anakwenda kumuinua Yehezieli today, au kama sio today, katikati ya generation yetu. Na huyu Yehezieli anakwenda kutupa neno, na ni neno la faraja linalotoka kwa Mungu. Lakini nataka tumwangalie jinsi Yehoshafati alivyofanya. Anaona jeshi linakuja, anaona hatari inakuja, anaiona changamoto inakuja, anaona hayuko sawa Yehezieli. Kitu ambacho kinanifurahisha kwenye mstari ya mwanzoni ile wa 3 mpaka wa 15 ukisoma, kitu alichokifanya Yehezieli, hakukimbilia kuandaa jeshi ili apambane na maadui. Mstari wa 3, aliutafuta uso wa Bwana. Jifunze kumtafuta Bwana. Katika somo letu la Injili ya asubuhi ya leo au siku hii ya leo, tumesoma Injili ya Mathayo, Mtakatifu sura ya 22. Tunaona Mafarisayo wanapojaribu kumtega Yesu. Mafarisayo wamesaidi na wanafunzi wa Herode, the Herodians, alafu wanakwenda kumtrick Yesu. Lakini nimependa ile story mwishoni pale. Yesu anaulizwa, hivi tutoe kodi au tusilipe kodi? Is it lawful for us to pay taxes? Yesu hakujibu yes, Yesu hakujibu no. Yesu akauliza, mnalipaje hiyo tax? Akasema tunatumia coin. Akamwambia, nipeni hiyo coin. Alipopewa coin, akaangalia, akawaonyesha wao, upande huu unaonyesha nini? Wakasema kichwa cha Kaisari. Na upande huu wa pili nini? Title yake. Yesu alichosema, mpeni Kaisari ya Kaisari na mpeni Mungu ya Mungu. Hakujibu ndio, lipeni kodi. Hakujibu hapana, msilipe kodi. Akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo imani yetu inayotufanya sisi kuwa wana wa Mungu isituzuie sisi kushiriki katika shughuli kama raia wema. Imani yetu ya Kikristo isituzuie hata siku moja kufanya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ambayo yana mantiki nzuri ya kujenga jumuiya zetu. Sio kwa sababu mimi ni Mkristo nachelewa kwenda kanisani, red light imewaka, basi ni run red light kwa sababu ni Mkristo nawahi kanisani, kuchelewa kanisani. No, sheria inakwambia simama kwenye red light, simama. Turudi kwenye somo. Yehoshafati anautazama nini? Uso wa Mungu. Somo la kwanza nataka tujifunze hapa. Kitu cha kwanza, tujifunze kumpa nafasi Mungu, na Mungu atatupa maelekezo. Tukimpa Mungu nafasi, tunamthaminisha Mungu wetu kwamba anaweza. Mungu atatupa maelekezo. Of course Mungu hakumpa maelekezo Yehoshafati moja kwa moja, lakini Mungu alipitia kwa mtumishi Yahaziel. Alijifunua, alijidhihirisha, akamwambia Yahazieli, Yehoshafati asiogope, watu wasiogope. Kwa sababu gani? Vita ni vya Mungu. Niko mbele ya madhabahu ya Mungu jioni ya leo. Tumesikia kwa siku 29 mchungaji Ipyana anaondoka. Inawezekana, sisemi ndivyo ilivyo, Kuna mshtuko kwa sababu ya mabadiliko. Hata mimi nina mshtuko, lakini nasema kuna mshtuko ndani ya nafsi zetu. Nachotaka kusema na kuthibitisha na kukutia nguvu jioni ya leo, tunaye Mungu ambaye huduma hii ni ya kwake.
Amen.
Kwa hiyo kuondoka kwa mchungaji Ipyana katika community yetu ya Columbus kusiwe kikwazo, kusiwe sababu ya watoto wa Mungu kuacha kuja kanisani. Tumpe Mungu ya Mungu, tumpe Kaisari ya Kaisari. Twende tukafanye kazi sana na kwa bidii, lakini Jumapili tusiache kushiriki kwenye ibada kwa sababu mchungaji Ipyana ameondoka. Huduma si ya mchungaji Ipyana. IYK si ya mchungaji Ipyana. IYK belong to God.
Amen.
And God will provide you with another minister, faithful minister, gifted minister. Mungu ametuweka kwenye ulimwengu huu, kila mtu na gifti ya aina yake.
Amen.
Nilikuwa na gifti zangu, Mungu anamleta mwingine mwenye gifti za tofauti ambaye anakwenda kuipropel hii ministry kwenye another level. Kwa hiyo tuwe faithful, tushikamane, tusianze kuangalia. Yehoshafati hakuangalia wana wa Moabu, Yehoshafati alitazama uso wa Mungu. Kwa hiyo sisi wana Columbus, wana IYK, hiki ni kipindi, hii ni fursa. This is our great opportunity kwetu sisi kuinua macho yetu na kumtafuta Mungu.
Amen.
Mungu, tunaomba utuinulie mtumishi. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umemtumia mchungaji Mwakabonga mahali hapa kwa muda ambao ulikuwa umepanga.
Amen.
Tunakushukuru kwa kumpa nafasi nyingine. Tunamweka mbele ya mikono yako, mpe nguvu ili akatumike huko anakokwenda. Let me tell you this. Ninafikiria mara kwa mara juu ya habari hii. Tunakumbuka habari ya Ibrahimu na Isaka. Ibrahimu alipoambiwa amtoe Isaka kuwa sadaka, sijui ilikuwaje ndani ya moyo wake, lakini maandiko katika kitabu kile cha Mwanzo yanasema hivi, Ibrahimu alikubali na aliondoka. Na alipokuwa njiani kuelekea katika ule mlima pale mahali ambapo Mungu alimwambia akamtoe Isaka, Isaka anauliza, baba, tuna kuni, tuna kila kitu, lakini mwana kondoo yuko wapi? Pointi yangu ni hii, Ibrahimu hakumzuilia Mungu Isaka. Ibrahimu alimruhusu Isaka aende kuwa sadaka. Sasa angalia Mungu alivyojidhihirisha kwa ule moyo wa unyenyekevu na umoyo uliokuwa tayari, moyo ambao ulikuwa una let Isaka go kwa amani. Mungu Isaka ameshafungwa, yuko katika tunaita nini, altar, madhabahu, tayari kwa kutolewa kafara. Mungu au sauti ya Mungu inakuja kumwambia Ibrahimu, acha kunyosha mkono, geuka nyuma, katika kichaka kuna mwana kondoo hapo. Usinyoshe mkono, geuka nyuma, kuna mwana kondoo yuko kwa ajili ya sadaka. Nachotaka kusema ni hivi, mwacheni mchungaji Ipyana aondoke. Tena tuwe na unyenyekevu na furaha na amani mioyoni mwenu, kwa sababu yuko mwana-kondoo katika kichaka. Bahati mbaya hatumuoni, lakini yuko tayari. Mungu amemwandaa kwa ajili ya ministry ya IYK.
Amen.
Tumpe tu Mungu nafasi ili Mungu amnyanyue Yahazieli, Yahazieli atatuletea ujumbe.
Amen.
Don't panic. Usichanganyikiwe, usihuzunike. Kuwa kama Ibrahimu alivyokuwa, he was willing. Yani ruhusu ile willingness ikae ndani yetu au ndani yako. Mruhusu na muombee mchungaji Ipyana na familia yake anapoondoka, ili Mungu ajipatie mtumishi atakaye take over this ministry.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema, tukimpa Mungu nafasi, tukimthaminisha Mungu, Mungu atatupa maelekezo. Yahazieli, Yehoshafati alimthaminisha Mungu kwa kuutafuta uso wa Mungu. Utaniuliza, mchungaji, tutafanyaje? Namna gani tunamthaminisha Mungu? Katika maombi, maombi yetu yawe ni ya kumpa Mungu. Wewe unayeweza. Angalia kitu anachokisema Yehoshafati.
Wewe Mungu si ndio mwenye uweza na nguvu? Si zote ziko mikononi mwako? Wewe si ndiye Mungu unayetupa majibu? Wewe si ndiye Mungu unayeweza? Wewe si ndiye Mungu uliyewafukuza wageni waliokuwa wamekaa kwenye hii nchi, ukawaondoa wote na ukawapa wana wako Israeli zile baraka za Ibrahim rafiki yako? Mungu yuko tayari kuachilia baraka, lakini nachotaka kukutia moyo, tumpe Mungu nafasi ili atupe maelekezo. Pointi ya kwanza, mpe Mungu nafasi ili akupe maelekezo. Soma hapo mstari wa 23:15, mistari yote ile pale itakupa hiyo. Jambo la pili, tunapompa Mungu nafasi, tunapomthaminisha Mungu nafasi, Mungu anatupigania. Katika mstari wa 15 akamwambia Yahazieli, kawaambie wale wana wa Israeli pamoja na Yehoshafati, mimi nitapigana, hivi vita ni vya kwangu. Yaani sawa, Moabu anakuja, Amnoni anakuja, lakini wasinyanyuke wakapigana, waambie watulie, vita ni vya kwangu. Tunapotambua hiyo kwamba huduma hii ni ya Mungu, tunapotambua hii huduma hii ni ya Mungu, Mungu atasimama, Mungu ataisimamia, Mungu ataikuza.
Amen. Amen. Amen.
Let me tell you this. Nilikuwa mchungaji wa kwanza katika usharika wa Kijichi, Dar es Salaam, Tanzania, Mtoni Kijichi. Yaani kanisa lilipoanzishwa mimi nilikuwa mchungaji na waliniomba mwaka huu mwezi wa 5, walitaka nirudi, sio nirudi nikatumike, walikuwa wanatimiza miaka yao si 20 si mingapi katika huduma, wakataka niende niwepo pale. Nikamwambia sitaweza, nimetoka Tanzania Januari, kwa hiyo siwezi kurudi tena. Lakini nimeondoka Kijichi, tumerudi Disemba tena, Januari Disemba, tumekuta ule usharika umekuwa mara mbili ya nilivyouacha. Tulikuwa na plani na mipango tu ya kutaka kujenga kanisa, nimekuta kanisa zuri linapendeza. Pointi yangu ni nini? Wakati mwingine sisi kama wanadamu tunafikiri, yani tunamchukua tu mtu kwa kumweka mahali fulani kwamba huyu ndiye, lakini vita, ministry, wajibu, huduma ya Mungu atapigana. Jipe moyo na tambua hilo. Turudi sehemu ya kwanza, mpe nafasi akupe maelekezo. Mpe nafasi apigane vita. Na ya tatu, anapopigana vita atakushindia.
Amen.
Yaani si anapigana tu vita kama maonyesho, anapigana vita na anakushindia. Swala la nne, si tu anapigana vita na kukushindia, anakupa uwezo, anakupa na nguvu, anakupa na maarifa. Huyu ndiye Mungu wetu ambaye katika Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza, Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, anajiita yeye ni kimbilio. Yeye ni kimbilio letu, tumkimbilie. Nimekuonyesha jinsi Yehoshafati alivyomkimbilia, na huyu ni mmoja tu wa characters katika Biblia, lakini there are so many characters ambao walimkimbilia Bwana na Bwana aliwasaidia. Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza sema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Haishii kusema yeye ni kimbilio, anasema yeye ni msaada. Alafu ninachokipenda katika Zaburi ile anasemaje? Msaada huu unaonekana, yani sio kama ile hidden help, yani ni msaada wenye matokeo, msaada unaoonekana. Yani tatizo ni nini? Ni kujua tu, ni kujifunza tu namna ya kusimama na kutembea katika ahadi zake. Ameahidi. Napenda wimbo, napenda nyimbo nyingi, lakini wimbo mwingine mmoja naupenda sana ni wa Ruben Kijana. Sasa sauti yangu leo inanisumbua, sielewi ni kwa nini, lakini naomba praise and worship na wengine wote ambao tunaweza tutaimba ule. Wewe itikia, Mpiga kinanda ataweza kufanya nitashukuru, lakini kama hataweza sawa. I don't know if Dr. Tim can, but maybe David can. But ndio ulimfanya aliahidi atakuwa nami. Tunaufahamu? Tunaimbaje? Aliahidi atakuwa nami siku
Siku zote Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
uniachi hata mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Come on, ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Jifunze kuweka imani yako kwa Bwana, kwa sababu amekwisha ahidi hatatuacha. Amesema katika Injili, njooni kwangu ninyi nyote. Sasa swali ambalo tunataka tujiulize, tunakwenda kwa Bwana? Yehoshafati alichagua kwenda kwa Bwana. Mungu akampa maelekezo very clear. Usiogope, nitapigana hivi vita, mimi ndiye mwenye uwezo na nitakushindia. Reuben Kigame ameweka vizuri sana. Siku zote tuweke imani zetu kwa Bwana. Tunazungumza juu ya kumthaminisha huyu Mungu wetu. Tunaona biashara zinasimama kila siku, ukienda kwenye Instagram huko unaona biashara juu ya biashara. Sio wanaita nini nyingine kule, sio more nini. Naona kuna soda fulani inatangazwa kwenye Instagram, kinywaji cha more powerful, sio more nini, sijui kile. Tu advertise Mungu wetu kama watu wengine wanavyo advertise biashara zao zinalipa. Unajua, usipo advertise biashara yako, ulimwengu hauioni, ulimwengu hauijui eti. Na pengine hata wanaweza kuwa wanafahamu lakini wamesahau. Lakini kwa ajili ya yale matangazo. Nilikuwa naangalia mpira siku moja, 2 weeks, I don't know, Jumapili nyingine iliyopita kwanza. Sio, no, sio Jumapili nyingine ndio tulichukua nani? No, walichukua sio ubingwa sio Miami sijui no, nani Lakers eh? Lakers. Nilikuwa tuko mahali tunaangalia ile michezo. Lakers na Lakers wanaita nini? Lakers na nani? Na Miami Heat. Sasa kuna matangazo mengi yanakuja mle, yanapita pale. Unafikiri kwa nini wanatangaza? Washike attention zetu na sisi tumtangaze Mungu wetu. Angalia Yehoshafati anavyosema, uweza na nguvu viko kwako. Anampa sifa ya kwanza. Tumewahi kumpa Mungu wetu sifa ya aina yoyote? Ni sifa gani ambayo tumempa Mungu? Tunalia au tunamthaminisha Mungu wetu? Zaburi ya 124 mstari wa 4 anasema hivi, hata sinzia. Sifa nyingine ya Mungu wetu, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Ukiendelea kusoma pia anasemaje, ndiye mlinzi wako, hata sinzia. Yani he is never too busy to ignore your prayer. God is not busy mpaka aache kusikiliza maombi yetu. Tukienda kwake usiku wa manane, anasema hey, sifa yake moja ni kutokusinzia. Maana yake nini? Atakusikia. Lakini ukija kwangu kutaka msaada baada ya saa 5 usiku, mimi nimelala, nimefunga mlango, pamoja na kwamba nilikuwa mchungaji wako.
La kwanza, tunapompa nafasi anasema na sisi. Tunapompa nafasi anatupa maelekezo. Tunapompa nafasi anatupigania vita. Tunapompa nafasi anatushindia. Tunapompa nafasi anatupa nguvu na uweza wa ziada. Yesu akawaambia, Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 22 inasema, ya Mathayo Mtakatifu 22 mstari wa 21 anasema, akasema, mpeni Kaisari vya Kaisari, mpeni Mungu vya Mungu. Tumpe Mungu vya Mungu. Katikati ya schedules zetu, sisemi schedules ni mbaya, tufanye kazi, lakini nasema katikati ya ubize, back to back schedules, tumpe Mungu nafasi. Maanake wakati mwingine kitu tunashindwa kukiona ni kwamba hii iliandikwa tu kwenye Biblia. Sio iliandikwa. Wewe jiweke kwenye position ya Yehoshafati, maadui wanakufuata. Sasa situation yako si kwamba Waamoni na Wamoabu wanakufuata. Changamoto yako ni ile ambayo una deal nayo siku zote kwenye maisha. Malezi kwa watoto, magonjwa ya kukatisha tamaa, ukosefu wa ajira, hao ni maadui wanakufuata. Mifarakano katika mahusiano yetu ya ndoa ni maadui